Maafisa wakuu wa Standard Group, Nation Media na Royal Media wa Services wametoa makataa ya siku 14 kwa serikali kuchapisha kwenye gazeti lake rasmi tangazo la kubatilisha agizo ambalo limesababisha kukiukwa kwa haki miliki zao pamoja na wao kupokonywa leseni za kupeperusha matangazo kupitia masafa ya dijitali. Runinga hizo zinanuia kuwasilisha kesi katika mahakama ya kimataifa kuhusu ukiukaji wa haki miliki zao. Vituo hivyo vinanuia kumshtaki mwanasheria mkuu kwa kukosa kuishauri serikali ipasavyo.
Kupitia barua kwa mwanasheria mkuu, waziri wa habari na mawasiliano na mkurugenzi wa mamlaka ya mawasiliano nchini CAK, vituo vya KTN, NTV, Citizen na QTV vimesikitikia jinsi mchakato wa utoaji wa masafa ya upeperushaji wa matangazo kupitia mfumo wa dijitali unatolewa. Na sasa Standard, Nation na Royal Media zimetangaza kuchukua hatua za kisheria.
Nowhere in the world, and I want to repeat again, that a foreign company comes into another country and we're talking about national resources. We're talking about frequencies that are allocated to every country by the International Telecommunication Union. And 60% or 61% of those frequencies are handed over to a foreign company.
We would have wished for more honesty from the Communications Authority of Kenya. The CAK has done a major disservice to this country by emerging not as an independent arbitrator, but as a partisan defender of special interests.
Wakili Muite amesema vituo hivyo vipo tayari kutafuta mwingilio wa mahakama ya kimataifa ili kuhakikisha uhuru wa utoaji habari haukiukwi kwa njia yoyote ile.
Three media houses are saying, give us one frequency at each of these sites so that we are able to broadcast nationally. Because you don't want to have a broadcasting house that is not reaching some of the counties.
And we are prepared to go up to Paris in the Intellectual Property Court to defend our rights.
Runinga hizo tatu zimetoa makataa ya siku 14 kuanzia hapo jana kwa serikali kuchapisha taarifa kwenye gazeti lake rasmi kubadilisha maagizo ya majuzi yaliyozipokonya masafa ya dijitali.
This is also a regulator who is saying that all the money we have now committed to import this set of boxes, to import the transmitters, to import the antenna, to import all the other things that are needed to set up the digital migration infrastructure can go to waste. Why? Because you guys are fighting with two foreign-owned TV companies. And this guy is on the side of the foreigner.
Kando na kuwa runinga zinazotawala sekta ya utoaji habari nchini, runinga za KTN, NTV, Citizen na QTV zimepewa idadi ya chini zaidi ya masafa ya dijitali. Ulivyo mpangilio wa utoaji masafa, Pang, kampuni geni kutoka Uchina na inayofahamika kwa jina Star Times, imepewa masafa 120 kati ya 211 yaliyopo. Signet masafa 54, GoTV masafa 5 na ADNL ambayo ni kampuni ya dijitali ya KTN, NTV na Citizen ikipewa masafa 21 pekee ambayo ni sawa na asilimia 9 pekee ya jumla ya masafa 211 yaliyotolewa. Runinga hizi zimetaka ieleweke kwamba hawapingi mfumo wa dijitali, bali wanachopigania ni usawa wa utoaji habari na kutokiukwa kwa haki miliki zao. Zubeida Koome, KTN Leo.